Yesu anawaambia wanafunzi, kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Anachokitaka ni nini? Ni imani. Yesu anataka aone imani katikati ya maisha ya watu hawa. Anasema ninapokaa na nyinyi natamani nione matunda ya imani. Hauwezi ukawa na matunda makubwa kwenye biashara, kwenye chochote unachokifanya, if you have nothing faith. Kama hauna imani. Imani ni kila kitu. Imani kinakusaidia kushinda. Na maandiko yanasema wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu anamuuliza yule baba anatia huruma, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia ukiweza. Yesu anamuuliza ukiweza. Yote yanawezekana kwake aaminie. Maana yake ni maana hicho unachokifanya inawezekana. Inawezekana hicho unachokifanya. Hicho unachokitenda inawezekana. Unachokiona ni kigumu, chochote unaona kama ni parefu kufika kwenye maono yako, inawezekana, inawezekana. Yesu akamwambia ukiweza. Una mashaka na imani yako. Yote yanawezekana kwa yule anayeamini. Yote yanawezekana kwa yule anayeamini. Yote yanawezekana. Mungu anakusubiri, anasubiri imani yako ya kwamba lazima iwezekane, lazima iwezekane. Nimekwambia imani, it takes faith to believe. Inahitaji imani kuamini ya kwamba inawezekana. Inahitaji imani. Mungu anapenda majitu ya imani. Anasema inawezekana, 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 inawezekana. Unahitaji vitu gani kuamini? Cha kwanza unahitaji vitu gani kuamini? Ngoja nikuonyeshe hapa. Unahitaji kitu cha kwanza kuamini. Unahitaji kitu gani kuamini? Cha kwanza, unamhitaji Roho Mtakatifu aingie ndani yako ili uwe na imani. Unahitaji umruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako atengeneze vitu vinavyowezekana. Maandiko yanasema kwenye ile Luka sura ile ya kwanza, tumeona mstari ule wa 35. Maandiko yanasema malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Unahitaji Roho Mtakatifu yeye atengeneze imani. Ngoja nikwambie, usipokuwa na Roho Mtakatifu sio rahisi kujaa imani, kujaa imani, kujaa imani. Unapojaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa imani ya kwamba haya yote yanawezekana. Roho Mtakatifu anakupa imani, anakupa imani ya kuona vitu vinawezekana. Hauwezi kwa akili yako peke yake. Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie ili kuweza mambo ambayo unayaona hayawezekani. Malaika anamwambia ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, lakini unamhitaji Roho Mtakatifu aje ndani yako, na Roho Mtakatifu atakapokujilia atakaa juu yako na atafunika, atakufunika, atayafunika maono yako, atayafunika maono yako kuyatenga na maadui wabaya, atayafunika maono yako kuyatenga na watu wabaya. Halafu utakuwa salama, na utakapokuwa salama, imani inaanza kukua ndani yako ya kuona vitu vinawezekana. Cha kwanza unahitaji Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema wakati ule Zerubabeli, wakati anaenda kujenga mji, maandiko yanasema Zerubabeli alipofika akakuta mji haueleweki. Mji hauna sura, mji haueleweki wala haueleweki. Zerubabeli akakaa akasema hapa tutaweza, lakini maandiko ndani kukawa na shauku ya nguvu za Mungu. Wakati wanatoka uhamishoni, ndani kukawa na shauku ya nguvu za Mungu. Zerubabeli akasema, haro jamani, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Halo, tutaujenga mji. Huyu akajawa na imani kwa sababu alimjua aliyekuwa ndani yake. Ukimjua aliyeko ndani yako ni nani, oh, utakuwa na uwezo wa kusema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, mji utasimama.
Mji uliye tambalale utasimama. Ngoja nikwambie, wakati mwingine maisha yetu yanaweza yakawa tambalale, wakati mwingine huduma zetu zinaweza zikawa tambalale, wakati mwingine kazi, biashara zetu zinaweza zikawa tambalale, lakini ngoja nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako ambaye amekaa anakusukuma, anakupa msukumo, utakuwa unaona ya kwamba kumbe inawezekana. Zerubabeli, hebu ngoja nikupeleke kitabu kile cha Zekaria, mantarabasaka, Zekaria sura ile ya 4, Zekaria sura ya 4, Zekaria sura ya 4. Oh, shararamande leko robosaka. Zekaria sura ya 4, ule mstari wa kuanzia mstari wa 6. Akajibu, huyu ni Zerubabeli, akajibu akaniambia akisema, hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambalale, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Oh, haleluya! Anaenda kujenga mji umekuwa kama mlima, anaenda kujenga mji umekuwa kama mlima. Oh, Zerubabeli alipofika, maandiko anasema ya kwamba akajibu akasema, hili ndilo neno la Bwana, neno la Bwana kupitia kinywa cha Zerubabeli. Maandiko anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, oh, wala sio kwa uweza, bali ni kwa roho yangu. Manake Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yeye anakusaidia kulipushi lile kusudi, kulisukuma lile kusudi liwe na nguvu, liwe na matokeo, liwe na uweza, liwe na imani. Biblia inasema sio kwa nguvu, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Huyo ndiye anakupa imani. Halafu anafika hatua Zerubabeli anautamka ule mlima, anasema unani ewe mlima, unani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli. Maana yake nini? Maana yake hakuna chochote kinachoweza kusi ikiwa nimebeba imani. Hebu ambie huo mlima wa magonjwa, unani wewe mlima, unani wewe mlima, ambia huo mlima wa matatizo, unani wewe mlima. Zerubabeli anawaambia ule mlima ambao ulikuwa umesimama kikwazo, mji haueleweki, anasema huu nani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambalale, utakuwa nchi tambalale. Waambie huo mlima, huo mlima wa magonjwa, waambie huo mlima wa kukataliwa, waambie huo mlima wa kushindwa, waambie huo mlima wa kufeli, huo mlima wa kushindwa, mlima wa kushindwa kwenye njia, waambie unani ewe mlima mbele yangu, unani ewe mlima mbele yangu. Anasema unani ewe mlima mbele ya Zerubabeli. Taja jina lako, mwambie unani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, na utakuwa nchi tambalale. Maana yake Mungu atarejesha afya yako, Mungu atarejesha uzima, Mungu atarejesha ushindi wako. Ngoja nikwambie, sisi tumeumbwa ili tushinde. Mungu ametuweka ili tushinde. Paulo anasema we are more than conqueror, sisi ni zaidi ya washindi. Yaani chochote kwenye jambo lolote unalolifanya leo nakutia moyo, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Yaani unashinda na zaidi ya kushinda. Ukiwa na Mungu hauangalii kushindwa. Ukiwa na Mungu unaangalia ushindi, maana Mungu tayari alishakushindia zamani pale msalabani. Mungu alishakushindia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Halafu anasema naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigeregere vya neema, na neema ilikalie. Kuna vigelegele vya neema vinakuja juu yako ukiwa na imani ya kuona mambo yote yanawezekana. Vigelegele vya neema, utakuwa unapiga vigelegele vya neema ya kwamba Mungu amefanya, ya kwamba Mungu ametenda, ya kwamba Mungu ameweza, ameniwezesha. Faith, faith, imani. Biblia inasema tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Mikono, ngoja nikwambie, chochote ulichokianzisha mwombe Mungu neema ya kukimaliza. Anasema mikono ya Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii.